Big up yourself man, na pia big shout sana kwa kuweza kutupia PerfectoTV time kama hizi hapa kuweza kujua what's popping kupitia kodi ya Bongo Tanzania. Nazungumzia 255 kwa zile zote ambazo zimeweza ku make headlines over the weekend. Mimi naitwa Perfect Crispin na hizi hapa ni headlines. Leo kupitia PerfectoTV, Shetta atazungumzia ngoma yake NAMJUA kufanana na style ya uchezaji na ngoma ya Harmonize Bado. Pia leo Ney wa Mitego atazungumzia ngoma ambayo imempa shida kuliko ngoma zake zote ambazo amewahi kuzifanya. Pia leo Nikki Mbishi amehusika kupitia PerfectoTV kujibu madai ya DJs kulalamika kuwadharau. Baada ya kuweza kucheki headlines, hapa ni time ya details kupitia PerfectoTV. E bana, kama umekuwa mfuatiliaji wa vichupa vimedrop hivi karibuni, ukiangalia kichupa cha Harmonize cha Bado na pia ukiangalia kichupa cha Shetta NAMJUA, inafanana sana ngoma ya Harmonize Bado. Ina maana Shetta ni kwamba ideas zimeisha mpaka amua kwenda kwenye vitu ambavyo walishafanya wenzake au vipi? Shetta anapiga story na PerfectoTV.
Kitu ambacho kilichokuwepo tulikuwa tunataka kutrendisha kitu. Unajua Nigeria kuna shoki. Tulitakiwa kutengeneza style yetu ambayo kila msanii anaweza akaitumia. That's our plan. Usione ajabu ukaona wasanii wengine pia wanaitumia kwa sababu tunataka kuitrendisha ile style. Umeelewa? Hakuna kitu chochote au swala lolote ambalo linaweza kukiukwa au mtu kumaindiwa kuitumia ile style kwa sababu ndio nataka kuitrendisha. Yeah. Tumekubaliana na vitu kama hivyo kwamba ipigwe hiyo na iwe ndio style yetu. Now ukiangalia shoki kila mtu anapiga, umeelewa? Sio wenyewe tumepiga shoki kwa sababu ni imekiki. Kwa nini sasa tupige vitu vya watu wakati tunaweza kutengeneza vitu vyetu? Lakini watu wa Tanzania they don't appreciate. Yaani kitu kikiwa kizuri watu wamekitengeneza kukiendeleza hawataki. Kwa hiyo mwisho wa siku zitapigwa tu na wataopiga watapiga, wasiopiga ibaki kwa hivyo.
E bana, pia asilimia kubwa ya ngoma za Ney wa Mitego ambazo zinafanya vizuri ni zile ngoma ambazo mchiza anakuwa na wadisi wenzake na kuwataja majina live. Asa leo Ney wa Mitego anazungumzia ngoma yake moja tu, Salamu Zao, ni ngoma ambayo ilimpa shida ambayo hawezi kuisahau katika maisha yake kuliko ngoma zake zote ambazo ameweza kuzitoa. Ney wa Mitego anapiga story na PerfectoTV.
Salamu zao. Salamu zao da, nilipokea vitisho vingi sana. Kwa sababu kwanza nakumbuka kuna mmoja kati ya watu ambao niliwataja alishawalipa mawakili. Aliwalipa kabisa mawakili. Na mmoja kati ya hao mawakili alikuwa ni shabiki wangu. Akasema mpaka sasa hivi mawakili kama watatu hivi tushapewa hela, unatakiwa kwenda mahakamani. So jipange, kama una wakili una nini, unatakiwa kwenda mahakamani soon. Lakini ye mwenyewe alinihakikishia kwa kitu ambacho umeimba, si tunafanya kwa sababu tumelipwa. Ukiwa na wakili mzuri hamna kesi hapa. Iliniletea shida sana. Lakini kwa sababu huwa najuaga ni nini nafanya, na kabla mimi sijaimba huwa nafanya uchunguzi wa kila kitu. Hii inaweza kani cost, hii inaweza kawa hivi, hii ikitokea hivi sawa nitaenda nacho hivi. Nikamwambia poa. Akawa amenipa pia na mimi kujua ni nini natakiwa kufanya. Ni wimbo ambao uliniletea shida sana sana sana. Nakumbuka nilikuwa na washikaji nilikuwa nazunguka nao kwenye show before sijatoa salamu zao, walinikimbia na kuwaambia ndugu zangu wengine wa karibu kwamba bwana ondokeni kwa sababu huyu jamaa mpaka watu wa usalama wanamtafuta. Kufuatana na wimbo hapo nilikuwa nimetoa wimbo ulikuwa kama una wiki hivi. Unajua salamu zao ilienda ile tap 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 tap, tofauti na Shika Adabu Yako ambayo imehit kama siku moja hiyo hiyo ikawa ni wimbo mkubwa. Kwa hiyo ile the way ilivyokuwa inapigwa ndivyo ambavyo ilikuwa inaniletea shida. Umeona? Lakini mwisho wa siku Shika Adabu Yako imekuwa too much.
E bana, pia kama upo kwenye mitandao ya kijamii najua utakuwa umekutana na zile post za umoja wa ma DJs Tanzania ukiweza kulalamika kwa kauli ambayo alitoa Nikki Mbishi ya dharau alipokuwa akiperform Club Masai pande za Ilala. Asa leo Nikki Mbishi anajibu tuhuma hizo kupitia PerfectoTV.
Kama uliona nimeposti clip ya dakika 3 ambayo nimeituma mara 3 Instagram, ikiwa kama uthibitisho wa ubatili wa nukuu ya kauli yao ambayo inadaiwa mimi ndo niliisema. Exactly maneno niliyotamka kwenye video haya sound kama ilivyoandikwa, sababu nimeposti zote na wenyewe wameposti kwao ile ile clip na wameposti na mimi nikaposti na yale maneno yaliyoandikwa ambayo nashutumiwa kuyasema, ni vitu viwili tofauti. Picha lilianza, tumefanya show yetu Jumamosi iliyopita hapo Galapo Masai Ilala na Beka Title. Show ilikwenda kwa title ya hip hop versus R&B. Beka kaperform, ameperform wasanii wa ufunguzi, nimekuja mimi nimekuja kufunga show. Sasa mimi nimekuja, nimepanda jukwani, beat zimewekwa, nimechana, nikaambia DJ pale, nadhani clip wa kuanzia kushuti hapa, nikasema unajua hip hop element zake kuu ni tano, ni moja kati ya DJ na MC. Maana MC ni master wa ceremony. Wewe inatakiwa nishirikiane mimi na wewe DJ, na pale mimi ndo mwongozaji. Wewe kama nishakupa orodha ya nyimbo zangu ambazo nitaperform leo, ni swala tu mimi kuambia DJ twende namba 2 hapo. DJ ikaenda kusema kwamba wakati tunafanya show ya Nikki juzi, akasema kwamba yani bila mimi yeye hapati kula, kwa hiyo yeye ni mbonyezaji tu.
Sijui ni nini, yani ndo maneno aliongea. Lakini mimi sasa nilichomwambia nikamwambia no DJ, hapa mimi sasa hivi ndo na master hii kitu, wewe nibonyezee tu, kazi yako hapo kubonyeza tu hivyo vitu vilivyokuwepo. Eti ndio hiyo imekwenda mpaka magrupu sijui ya Kenya, Uganda, wapi wapi. Wengine wamenitukana Nikki mbishi sijui nini nini, vitu kibao, wameniambia oh Harmonize sijui alifanyaje. Sela Tale wakaenda kuomba msamaha kwa ma DJ, si ndio jamaa akaanza kupigwa tena. Longolongo kibao. Mimi kwanza sio Harmonize, alafu mimi ni tofauti na kina Harmonize. Hamwezi kufunga redio zako, fungeni kila kitu. Sawa? Ila fungeni social media zote, fungeni mpaka kwa Mungu. Na mimi nikamwambia tu Mungu awabariki katika utendaji wenu. Sijafanya kosa, simuombi mtu msamaha. Asante.